Ukiona mafanikio ujue kuna mtu, mafanikio hayaji hivi hivi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati sana wakurugenzi wa halmashauri zote ambao mko hapa kwa kazi nzuri ya usimamizi ambao umeufanya. Ninaamini kabisa kutokana na usimamizi wenu ndio maana kazi imekwenda vizuri. Lakini bila kuwasahau ambao ndio washika usukani na waendesha gurudumu la elimu katika halmashauri, maafisa elimu msingi na maafisa elimu sekondari, kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya ya kusimamia sekta ya elimu katika maeneo yenu. Na ninaamini kwamba kukaribishwa kwenu, mmesafiri toka mlikotoka kuja kwenye hafla hii kutawapa chachu ya kufanya vizuri zaidi. Na leo tumewaalika 10 tu ambao wamefanya vizuri. Sio kwa bahati mbaya, ni kwamba tunataka na wenzenu waonee wivu. Kwa hiyo leo mmekaribishwa nyie, lakini wenzenu huko akiwaona kwenye vyombo na wenyewe mwakani watataka kukaribishwa. Ni rahisi sana kufanikiwa, lakini si rahisi sana kudumu katika mafanikio. Naamini kwamba hamtabweteka, bali pongezi na zawadi ambazo mtazipata leo itakuwa ni chachu kwenu ya kufanya vizuri zaidi katika halmashauri zenu. Ndugu washiriki, labda tu nitoe muktadha kidogo wa hii shughuli ambayo tunaifanya leo. Hii program ya Lipa Kulingana na Matokeo ilizinduliwa rasmi Septemba 2014 chini ya mpango wa matokeo makubwa almaarufu kama BRN. Kwa hiyo kama tunakumbuka kulikuwa na sekta, wizara mbalimbali ambazo zilikuwa zinashiriki katika mpango wa matokeo makubwa. Sasa ndani ya mpango huo kulikuwa na utekelezaji wa hii program ya Lipa Kulingana na Matokeo na ambayo inatekelezwa na wizara yangu kwa miaka 4 kuanzia Septemba 2014 mpaka Septemba 2018. Na programu hii ina fedha za dola za Kimarekani milioni 257 ambayo ni takribani fedha za Kitanzania bilioni 550 ambazo zimetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo programu hii imeweka mfumo wa ufuatiliaji ambao unahakikisha kuwa vipaumbele vya sekta ya elimu vinatekelezwa kwa kuzingatia mipango na bajeti inayoidhinishwa na wizara. Na tofauti kubwa kati ya programu hii na programu nyingine ni kuwa chini ya hii P4R serikali inapata fedha kutoka kwa wafadhili baada ya kutekeleza vipaumbele. Unatekeleza kwanza alafu unapata fedha baada ya kutekeleza yale ambayo unayatekeleza.